J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Popote ulipo niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha meza magazeti kwenda kuangaza vichwa mbalimbali vya magazeti asubuhi ya leo. Mimi naitwa Clinton Epma, keyboard and Sabul Machine Ball Computer, niko hapa kuweza kuletea katika kipindi bora kabisa. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School. Ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Hivi sasa wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi ambao wanahamia kidato cha pili mpaka kidato cha nne katika masomo michepuo tofauti tofauti, michepuo ya sayansi, biashara, masomo ya sanaa. Wanapatikana Kibaha kama ambavyo nimekujuza. Tembea katika ukurasa wa Instagram at Sullivan Provost Boys Secondary School, itakuwa ni vyema zaidi. Lakini pia wanaofa babu kubwa ya kuweza kufundisha somo la Kichina pamoja na masomo ya sanaa, yaani muziki, lakini pia ujuzi mbalimbali wa kwenda kukufanya mtoto wako au kijana wako apate fursa ya kuweza kujiajiri. Pia unapatikana hapa Sullivan Provost Boys Secondary School. Cha msingi tembea katika ukurasa wa Instagram ili kuona namna gani ambavyo unakwenda kupata elimu bora na sio bora elimu. Sasa leo kwenye meza ya magazeti tuna magazeti kemkem ya kimichezo ambayo tuko nayo hapa. Naanza na Mwana Sports leo Jumatano ya Januari 17, 2024. Kuna vichwa mbalimbali ambavyo vimeandikwa, lakini habari kubwa ni usajili mpya Simba Yanga, kwani mmenuna. Baleke ashtua, Gamondi asifiwa, makocha watia neno. Usajili mpya bwana wa dirisha dogo. Lakini kwa kichwa habari ambacho kimeandikwa Stars versus Morocco, hawa tunao kusaka rekodi mpya, Star Morocco out. Kwa undani wa habari hii pata nakala kutoka gazeti la Mwana Sports kuona namna gani ambayo utakwenda kuhabarika zaidi. Lakini ubishi wa mzee wa Kaliua Oscar Oscar pia inapatikana katika gazeti la Mwana Sports. Unamwelewa Benchikha pale Simba? Gazeti la Mwana Sports linauliza unamwelewa Benchikha pale Simba? Baada ya kuweza kuona dirisha dogo la usajili lilivyoenda, wanauliza Mwana Sports, unamwelewa Benchikha pale Simba Sports Club? Fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV kuweza kutoa maoni yako kwamba unamwelewa kocha Benchikha. Lakini pia Moradi Simba Yanga hapa bwana, asante sana. Lakini pia Mourinho Roma ndio hivyo sasa, Messi abwaga Haaland kininja. Hivi ndio vichwa mbalimbali ambavyo vimeandikwa katika gazeti la Mwana Sports siku ya leo. Lakini katika gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo imeandika Stars ya saka rekodi AFCON, Majembe Simba Yanga usajili klabu zote ligi kuu. Fahamu nani katoka nani kaingia, dirisha dogo lilifungwa juzi usiku. Gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo limeweza kuandika hivyo. Mbali na gazeti la Nipashe, niko na gazeti la Habari Leo ambalo ukurasa wa michezo limeandika Stars kazi imeanza. Stars kazi imeanza hii leo, wanashuka dimbani kucheza na Morocco. Hii ni michuano ya AFCON kule Ivory Coast, Abidjan. Lakini pia Burkina Faso yaifunga Mauritania, na jana Stephane Aziz Ki aliweza kuanza kwenye kikosi cha Burkina Faso. Lakini pia Yanga Simba zafunga usajili kibabe, wameweza kuandika hivyo gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa michezo. Ratiba ya AFCON 2023 ya Jumatano, Morocco na Tanzania majira ya saa 2 usiku. Lakini pia DR Congo na Zambia majira ya saa 5 usiku. Ndio mechi za AFCON hii leo. Lakini pia na gazeti la Uhuru ukweli daima, kuna habari kemkem zake michezo, lakini wameandika Okra aanza mazoezi Yanga aanza kujinoa upya baada ya kuweza kupata majeruhi. Kamara atakata, Kamara atakata. Sanbet aibuka Senegal. Hili ndio gazeti la Uhuru ukweli daima wameweza kuandika hivyo. Kila la heri Taifa Stars, Song akili ngoma ngumu AFCON, DRC Zambia hapatoshi AFCON. Hii ni gazeti la Uhuru ukweli daima limeweza kuandika hivyo. Lakini pia gazeti la Raia Mwema Jumatano ukurasa wa michezo limeandika Stars Morocco jino kwa jino. Stars Morocco jino kwa jino. Lakini pia kuna gazeti hili la Raia Mwema Jumatano limeandika Cameroon Guinea sare AFCON. Cameroon Guinea sare AFCON. Lakini na gazeti pia la Majira ukurasa wa michezo limeweza kuandika Taifa Stars Morocco do or die leo AFCON. Tumeona magazeti mengi zaidi yakiweza kuandika kichwa cha habari cha Taifa Stars ambao leo wanashuka dimbani. Kwa sisi kama Tanzania tuweze kuiombea timu yetu ya taifa iweze kututoa kimasomaso kwenye hii michuano ya AFCON. Dr. Ndumbaro awatia mzuka wachezaji. Dr. Ndumbaro awatia mzuka wachezaji. Burkina Faso waizamisha Mauritania. Burkina Faso waizamisha Mauritania. Lakini pia na gazeti la Jamvi la Habari Sports limeweza kuandika Baleke na Phiri out Simba. Wapo pia Gibson, Nasor Kapama, Chilunda na Mohamed Musa ambao hawa hawapo kwenye squad ya Simba Sports Club. Stars yaweka kikao kizito kabla ya kuivaa Morocco leo. Stars yaweka kikao kizito kabla ya kuvaa Morocco hii leo. Arsenal yalalamika Saka kufanyiwa madhambi. Arsenal yalalamika Saka kuweza kufanyiwa madhambi. Lakini kichwa cha burudani ambacho kimeandikwa Rayvanny kutoa nyimbo kila wakati ni faida au hasara? Vanny Boy kutoa nyimbo kila wakati ni faida au hasara? Pata nakala ya gazeti la Jamvi la Habari Sports kuweza kuona kiundani mwa habari hii ni namna gani ambavyo tutakwenda kuhabarika. Lakini pia gazeti la Wamachinga Sports imeweza kuandika Baleke Phiri wapigwa chini Simba. Baleke Phiri wapigwa chini Simba. Waziri Dr. Ndumbaro azungumza na wachezaji kabla Stars kuivaa Morocco leo. Waziri Dr. Ndumbaro azungumza na wachezaji kabla Stars kuivaa Morocco hii leo. Hivi ndio vichwa vya habari mbalimbali ambavyo vya kimichezo siku ya leo. Lakini pia kupitia dirisha la usajili, fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV kuweza kutuma ujumbe wako mfupi. Umeonaje usajili wa dirisha dogo kwa kila timu yako ambayo wewe unaishabikia? Je, mmelamba dume au mmefeli? Lakini pia kwa upande wa Simba Sports Club tumeona ameweza kuacha washambuliaji wao wawili Moses Phiri pamoja na Jean Othos Baleke, wameingiza wachezaji wapya. Pia fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV kuweza kutuma maoni yako kwamba unadhani Simba wamezingatia nini kuweza kuwaondosha kwenye kikosi washambuliaji wote wawili na wameleta ingizo jipya washambuliaji wawili. Lakini pia Taifa Stars leo tuweze kuiombea sisi kama Tanzania, tuweze kushabikia timu yetu ya Taifa Stars majira ya saa 2 ndio mchezo tutakaokwenda kucheza dhidi ya Morocco, tuweze kufanikiwa kupata alama tatu. Tuweke historia, maana tangu Taifa Stars kutinga AFCON hii ni mara ya tatu, lakini hatujawahi kushinda mchezo wowote ule, bali ni sare tu. Kwa hiyo tunahitaji kuweka rekodi ya Stars kuweza kupata alama tatu, na tutaanza leo dhidi ya Morocco. Nikushukuru sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Cha msingi endelea kusubscribe YouTube channel yetu kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Pia fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, kama una biashara unahitaji kuweza kutangaza na sisi biashara yako, cha msingi tupigie simu namba 0747 384 250. Narudia 0747 384 250. Sisi ndio tumepewa dhamana kuweza kupaza sauti biashara yako kuweza kupata wateja wengi na wateja lukuki. Asante sana, nikushukuru sana, endelea kufurahia vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Enjoy.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha Wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.